Kumaliza mafunzo haya kama ilivyokuwa imepangwa. Hongereni sana washiriki mlioko humu ndani. Hongera sana. Lakini pia mmekuwa katika mafunzo haya kwa siku mbili tangu jana. Nakumbuka kama mlikuwepo humu ndani jana, tumekutana wakati nafungua hayo mafunzo na hatimaye sasa mmefikia tamati ya mafunzo yenu. Naamini kuwa kukamilika kwa mafunzo kumetokana na moyo wenu wa usikivu, kujituma na kushiriki kikamilifu katika hatua zote za mafunzo. Ninatambua kuwa katika siku mbili zilizokuwa hapa mmejifunza kuhusu mambo mbalimbali. Nimeambiwa kwamba kwanza mmejifunza ujazaji wa fomu mbalimbali zitakazotumika vituoni, fomu za kiapo cha kutunza siri na kujitoa wanachama katika chama cha siasa kwa wale ambao ni wanachama, pamoja na zile za mkataba wa ajira kwa watendaji wa vituoni. Lakini pia mmejifunza kwa nadharia na vitendo namna ya kuandikisha wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura kwa maana VRS, ikiwa ni pamoja na kuchukua taarifa binafsi za mwombaji, taarifa za kibiometric za mwombaji na hatimaye kuchapisha kadi za mpiga kura. Kama ilivyoainishwa katika hotuba ya ufunguzi ambayo nilitoa hapo jana, semina hii ililenga kutoa mafunzo maalum kwenu nyinyi watendaji katika nyadhifa zenu mlizoteuliwa na tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito wa umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya nyinyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika semina hii, elimu na ujuzi mliopata itawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliyofundishwa. Kama mlivyofahamishwa awali na kama nilivyokuwa mnatambua kupitia hotuba ya ufunguzi ambayo nilitoa hapo jana, nyinyi pia mtakuwa kutoa mafunzo katika nadharia kwa vitendo kwa waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo ambayo itatolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Napenda kutoa wito kwenu kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kuona, kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi zima la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbuke kwamba mafunzo na maelekezo mliopewa ni zana za kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Hivyo nawaomba, mnatakiwa kuyafahamu vizuri na kuyafuata ili kutekeleza zoezi hili kwa ufanisi. Mmehimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kuwapata haki yao ya kikatiba itakayowawezesha kushiriki katika uchaguzi, kuchagua viongozi wao. Aidha, mna matarajio ya tume kuwa mara baada ya zoezi hili kukamilika, wapiga kura watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali. Jukumu la uhamasishaji linawahusu moja kwa moja nyinyi watendaji, kwa sababu wengi wenu ndani mmekuja kama roho kata, ni watendaji wangu wa kata. Kwa hiyo nawaomba sana ili jukumu la uhamasishaji basi mlipe kipaumbele cha kwanza kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Lakini kwa kushirikiana na wadau wengine, mnatakiwa hili jukumu nao muweze, wadau wengine kama nilivyosema walioko katika maeneo yenu, basi nasisitiza kwamba mabango na vipeperushi mtakavyopewa na tume vitapaswa kusambazwa mapema katika vituo vya kujiandikisha wapiga kura. Kazi yenu kubwa ni kusimamia na kuendesha shughuli zote za uboreshaji katika kata zenu zote 15 ambazo tunazo sisi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chalinze. Ni dhahiri kuwa nyinyi mna wajibu wa madaraka makubwa katika kata zenu kuhusiana na zoezi hili. Hata hivyo, mambo yakienda mrama, uongozi wenu utatiliwa mashaka na zaidi ya hapo athari zake zitalitikisa taifa letu. Kwa hiyo niwaombe tu yale ambayo mmefundishwa hapa basi muende kuyatekeleza kwa umakini mkubwa. Katika hili ambalo nimelisema, fanyeni kazi kwa busara na hekima. Someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo na miongozo yote iliyotolewa na tume ili kazi yenu ifanyike kwa unadhifu na